Tuna maadui, alafu maadui zetu ni wale watu ambao tuko nao karibu, huenda tuliwahi kuwasaidia au tushawahi kuwafanyia wema kwenye maisha yetu. Nataka kutoa tu mfano very simple. Leo hii unaweza ukakuta kuna mtu labda, simtaji jina, aishawahi kuwa anaumwa, amelazwa kitandani, amepata matatizo, kipindi fulani alipigwa risasi na I think mama yetu Samia Hassan Suluhu ndiye ambaye alitoka Tanzania kwenda kumuona hospitali na akapewa sifa za kutosha. Lakini leo hii ndo mtu ambaye amepona anampiga mawe. Hiyo tuachane nayo. Napenda kutolea mfano mambo yanayoendelea sasa hivi. Wakenya wanatuingilia Tanzania, wanasema mambo wanayoyazungumza, wanamtukana rais wetu. Sisi tumekaa kimya, hatuzungumzi chochote. Rais wetu anapovuliwa nguo, anapochafuliwa, anapotukanwa, sisi tukikaa kimya it means tumeamua kuruhusu watu watuingilie kwenye nchi yetu na wafanye kile ambacho wanataka. Mimi sio mwanasiasa by the way, lakini ninapenda kuwafundisha nyinyi kama wanafunzi wangu, msiingilie mambo ya siasa. Wanasiasa waacheni wao kama wao, lakini kuna mihimili ya kuilinda. Kama rais yule ni anaturepresent, sio kama tunaelewana? Rais anaturepresent. Sasa hivi kila mtu anatokea anazungumza mabaya anayozungumza kuhusiana na mama yetu. Kwa hiyo mimi binafsi, mtu akija akiniambia mama sijui hajafanya kitu, mama akafanya kitu. Ndio maana vijana sasa hivi tunajitambua na kujielewa. Hatuwezi tukawa tunakaririshwa kupinga kila kitu. Kuna mambo mtu amefanya mazuri anatakiwa kusifiwa. Haya, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Haya ndio machache ambayo nimeamua kuyazungumzia. Na wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, nisikilizeni niwaambie kitu. Mimi sijawaleta hapa leo kwa ajili ya kuzungumzia tu haya mambo ambayo mama kayafanya, lakini nimewaonyesha kwamba kuna mambo ambayo unaweza ukafanya makubwa kwenye hii dunia, unaweza ukafanya mambo makubwa ambayo watu ukiwa hai hakuna anayekuzungumzia kwa mema, lakini kesho ukifa kila mtu anataka kujifanya anakujua na atakuzungumzia kwa wema ambao haujawahi kusikia. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo tujifunze kitu kimoja, tujifunze kwamba watu huwa ni watu ambao wapo kwa ajili ya kuona mabaya yako. Wakisikia kitu kibaya kuhusu wewe ndio watakao wanakizungumzia kila muda, lakini mambo mema wanajifanya kama hawayaoni. Na kuna wengine wanatamani kuona kuna nani kafanya ili na yeye afanye uonekane ni mbaya.